Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.
Leo ni siku ya tarehe 3 mwezi wa 10 2020, siku ambayo tunaangalia michezo ambayo imejiri katika TV nyingi sana zikiwa zinaongelea kuhusu Benard Morrisson wa Simba Sport Club wakipiga tiktaka kuelekea Yanga tena baada ya mkataba wake kuonekana ni wa uongo, yani mikataba ya ulaghaifu, ile mikataba tunasema mikataba kina Karl Peter, mikataba ya udanganyifu. Wale wakoloni zamani walivyokuwa wanatawala nchi za Kiafrika walikuwa wanawasainisha wazazi wetu au mababu zetu mikataba ya ulaghaifu. Na kwa sasa hivi inaonekana Benard Morrisson kutoka Ghana ambayo ni Mghana huyu ambaye amesumbua sana vyombo vya habari na magazeti ya Kitanzania akiwa anaandikwa yeye mwenyewe kila muda, lakini kupitia Vumbua TV msomaji wenu Fabidigo, na nikileta hizi habari kwa undani zaidi jinsi tulivyozitathmini na kuzitafuta kwa ujumla kwamba ni jinsi gani Benard Morrisson amekuwa ni mtata katika ligi kuu ya Tanzania bara, na ikielezeka kwamba Simba Sport Club watapokonya pointi 10 pamoja na ngao ya jamii zile mechi alizoshiriki Benard Morrisson kucheza, na pointi 10 Simba kwa sasa hivi kwenye ligi kuu wanazo baada ya kushinda timu ya Biashara United magoli 4, na wameshinda mechi ya EF na wakaja kushinda mechi nyingi kama vile wameshinda mechi 3 na kutoa draw mechi moja ambao walitoa draw na Mtibwa Sugar, alafu Gwambina wakaipiga 3-0. Kwa magoli yote hayo alishiriki huyu Benard Morrisson sababu mechi zote amecheza, hakuna mechi aliyopigwa benchi moja kwa moja. Hata kama angepigwa benchi, lakini kwenye mali save au super sub angekuwepo pale, ingekuwa inaonekana amecheza, maana ilikuwa katika mipango ya kocha ya kumchezesha. Okay, katika habari hii tetesi zimekuwa ni nyingi sana kuhusu Benard Morrisson, jinsi anavyosumbua Tanzania au TFF wamejiroga wapi pale ambapo Benard Morrisson anaonekana ni mchezaji wa timu mbili tofauti ambazo ni timu kongwe hapa Tanzania, ni Simba na Yanga. Lakini Simba na Yanga ukianza kuangalia wanaoruhusu mikataba ni TFF ambao ni Tanzania Football Federation, ambao hiyo TFF wanaotumia mpaka mchezaji akaanza kucheza kwenye klabu fulani, usajili ukishaisha, ina maana wanaompa tiketi ya kucheza ni FIFA pamoja na TFF. Lakini nashangaa TFF walitoa tiketi ya kumpa Benard Morrisson kwamba ni mchezaji wa Simba Sport Club na acheze Simba Sport Club. Leo inakuja kwamba Yanga wamepeleka barua FIFA kushitaki kwamba Benard Morrisson bado ni wa Yanga Sport Club, lakini huku vijiweni wana Yanga wengi wakiitania Simba Sport Club au wakiwatania mashabiki wa Simba Sport Club kwamba wamepewa darasa na imekula kwao hela walizompa Benard Morrisson, kwamba Benard Morrisson yupo kwa ajili ya kupiga pesa tu. Lakini Benard Morrisson inaonekana kwamba ana mzunguko mwingi wa soka ambao au kwa kuelekea naelekea kiwango chake kikaisha, maana anawezekana akafungiwa hata kucheza mpira labda hata mwaka mmoja, na wakati mpira yeye ni maisha yake, sijui atafanya kazi gani. Inaeleweka alikotoka South Africa huko, baada ya kuja Yanga alikuja kwa mkopo na alikuwa na klabu sababu alifanya ujinga wa kuiba gari huko South Africa, lakini kwa sasa hivi anaonekana kwamba tabia yake ni ile ile, ndio maana anasema tabia ni kama ngozi haibadiliki. Lakini Benard Morrisson anaonekana ni mtata kwamba tabia yake labda japokuwa na kipaji cha mpira, inaonekana na kipaji kingine cha usumbufu ambao tunaweza kumweka katika kundi la watukutu. Lakini katika hayo yote tunaosema inachanganya kwamba Yanga inamng'ang'ania Benard Morrisson wakiachana na kauli ya Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete aliyewaambia kwamba kung'ang'ania Benard Morrisson sasa na kupoteza muda baada ya kuiangalia timu kwamba imekaeje ili waweze kuchukua kombe la msimu huu 2020-2021. Yanga Sport Club imekomalia kitu cha Benard Morrisson ili aingie Yanga Sport Club. Simba wanasemeje? Simba wapo kimya, wanaangalia mchezo utakaochezwa kwamba wenyewe wanafikiria klabu bingwa, wafikiri Benard Morrisson.
Kwamba itakuwa vipi. Katika hayo yote hatuwezi kusema mengi, lakini kwa undani zaidi ni kwamba bado sakata hilo linaendelea na wanayanga wanasubiri kwamba Benard Morrisson atahamia Simba, na Simba wanasema hata akihamia huko shida haipo, maana Benard Morrisson ni mchezaji wa kawaida, ndio maana anaanzia benchi Simba Sport Club kwa mechi tatu zilizopita. Ya Gwambina alianzia benchi na pamoja ila ya Biashara United alianzia benchi, kwa ana umuhimu wowote, maana kama yeye alianzia benchi afu timu inashinda 3-0 afu wao inashinda 4-0, kwa ana umuhimu wowote. Yupo Bwalya, yupo Kahata, wanavyosema kwenye namba ya huyo jamaa. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Nami ndo FABIDIGO Vumbua TV.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.